Okanga, wale ambao wananijua kwa social media, Nuru Okanga Maloba. TikTok Nuru Okanga Maloba, YouTube Nuru Okanga Maloba. Nataka niongee kuhusu kitu fulani ambayo imenikasirisha sana. Na unajua mimi kama Nuru Okanga, ni maoni yangu, mimi kama Nuru Okanga, hakuna mtu anawekanga mawazo ndani yangu. Mimi naamkanga na mawazo, naamuka na vitu zangu. Nimeona kuna kijana fulani naitwa Joakim na kuanga kule JEVANJEE, mkora wale JEVANJEE wanakaanga pale wakora kizungu mingi na ni matapeli tu wa kuombaomba. Na naongea kizungu ni kama ukikutana na Joakim unaweza fikiria huyu jamaa ameandikwa kwa ofisi, kumbe ni jamaa Joakim hata hana malazi. Kwa nini nasema hivi? Nimeona akiwa kwa interview nyingine akisema ya kwamba Mama Kagure hawezi kuwa governor ya Nairobi. Ni kama yeye ndiye amebeba kura zote za wana Nairobi, anatembea anaweka kwa mfuko, anaamuka nazo, analala nazo. Mimi nataka niwaambie huyu jamaa mkora, kateli, mwizi. Na mnajua most watu wa JEVANJEE ni wakora, wanajifanya kizungu mingi na ni wakora. Joakim, mimi watu wameniona na mama sana. Mara mbili watu wameniona na mama. Tulikutana na Joakim kwa mama. Mimi mwenyewe naongea kwa sababu niko na evidence. Tulikutana na Joakim kwa mama. Joakim akaambia mama ati sasa kama mimi Joakim nimeshika bunge ya JEVANJEE, nataka unipee 10 million ndio nikuuze Nairobi mzima. Mama akashtuka. Asema nikupee 10 million na hata hauna chama yoyote. Nakupea aje 10 million? Ninaanza aje ndio nihesabu 10 million nikupee? Tunajua mimi mama niko na watu wengi, sijui nini. Joakim akaitisha mama 10 million. Mama akamwambia mimi sina 10 million kwa sababu wewe ni mwana Nairobi na ninakuonanga pale JEVANJEE. Joakim akasema oh, sina nyumba, sina mahali pa kulala, nimefungiwa, sijui nini, vitu mingi Joakim aliongea. Mama akabeba 300,000 akapea Joakim, akamwambia enda utafute nyumba hapo town hapo chini. Ukishamaliza kutafuta nyumba ununue kitanda. Kumbe Joakim hata hana kitanda. Ununue mattress, ununue vyombo za nyumba, ufanye shopping ya nyumba, ndio hizo vitu zingine. Hiyo 10 million sitakupea, lakini kwa sababu mimi ni kiongozi wa Nairobi. Mimi ni kiongozi wa Nairobi na nimeamua kutembea na vijana 1 2 3 na ni mkono yangu inafika mbali. Chukua hii 300,000, enda ulipe nyumba, ununue kitanda, ununue mattress na ununue pia viatu, ukae mtu mzuri. Sasa pesa 300 imeisha. Nimesikia Joakim ana demand, anakuja kwa social media kudemand ati mama hawezi kuwa governor ya Nairobi. Kwa sababu gani? Sasa nataka mtu mwingine amuite tena. Unaona hiyo strategy yenye Joakim anatumia? Anataka mtu mwingine amuite. Mtu kama babu akiona, kwa sababu pia babu anameze, akiona pia usiite watu kama hao. Joakim ni mkora na ni jambasi na ni kateli. Na mimi naongea kwa sababu tulikutana mimi na Joakim kwa mama. Tulikutana na yeye. Na hizi vitu alikuwa anaongea kama nimekaa pale, nimetulia tu, nimerelax. Hakuwa anajua mama ameniweka pale nisikie yenye anaongea. Ndio akikuja kuruka mimi nikuwa voice ya wana Nairobi. Mimi nataka niambie wana Nairobi, wale viongozi ambao mnataka viti, Joakim ni mkora, anakula leo, kesho anatapika. So Joakim, mimi wewe sijui ni uko na akili kiwango gani, sijajua akili yako ni kiwango gani, but wewe mimi naweza kukuchukulia kwa wale watu wakora, wale watu wezi, mabroka. Na inafaa ujue hii Nairobi, my friend, ukiendelea hivi utaambulia patupu. Unaona hii design umeenda umechukua 300 kwa mama. Wewe unafikiria hiyo 300 mama angeleta hapa yatima wangekula watu wangapi? Hiyo 300 angeamua tu aweke hapa 100 ama aweke Kayole 50, Kariobangi 50, Dandora 50, wapi 50. Si hao yatima wamekula. Lakini amepea wewe pesa kwa sababu umeenda ukamulilia, ameona abebe 300 akupee, lakini bado hauoni hiyo ni pesa, unakuja kumkejeli. Nataka niambie Joakim, unaonekananga mtu umesoma, but watu wa Nairobi hawataki kizungu.
Watu wa Nairobi wanataka yule mtu anakuja kufanya kazi kwa ground. Yule mtu anatembea na yatima, anatembea na team kama huyu mama. Mimi nikiongea hivi watu wengine wanatokea pale wanaanza kuleta vikwazo mingi. Naongea kwa sababu mimi mwenyewe nilishuhudia Mama Kagure akileta uniform hapa kwa bunge. Hii timu yetu haikuwa na viatu. Watu walikuwa wanacheza mpira mzuri lakini viatu hawakuwa nayo. Socks hawakuwa nayo. Mama mwenyewe ametoa pesa kwa mfuko almost 120,000. Akanunua socks, akanunua uniform, akanunua viatu, akanunua maji, akapea pia wachezaji, akawalipia nyumba. Sasa mimi nataka niwaambie Joakim, tumbo kubwa umekula pesa ya watu sana. Unajua mtu wa tumbo kubwa ananga akili. Umejaa tumbo lakini hauna akili. Saa hii watu wa Nairobi ama Kenya mzima haitaki kusikia ati you know, you know, you wonderful, sijui you what, you what, you come and you take, you beat and you beat. Hizo vitu zote ni useless Joakim. Na kujua mimi kama Nuru Okanga, na ndio unaona, ndio hiyo pesa ulipewa na unaona mjinga, leta nione mzuri. Mjinga, mjinga. Ndio mimi unaona venye mfuko imejaa. Ndio mimi nikiongea naongeanga na evidence. Unaona hii 300,000 hii. Mimi nilikuwa mama akihesabu cash. Sio ati unaona ndio hii ati imemshinda kuweka. Unaona venye amepiga smile. Amepiga smile wiki moja amekula pesa na malaya imeisha. Alichukua malaya akaweka kwa bar ikamwekea mchele. 200 ikaenda. Nyumba hakulipa, kitanda hakununua. Sasa imeisha, anapigia mama simu anamwambia unajua tuliweka demand ile 5 million, 10 million, unajua ulinipatia tu 300 peke yake, ilibaki pesa. Nataka niambie wana Nairobi. Mimi nikimalizia mimi nasema hivi. Kama mimi Nuru Okanga, najua kuna watu wanakaa kwa kona fulani wanaanza kunitishia. Ati nikiongelea kwa kiongozi yoyote hapa Nairobi wanasema oh, mimi nimenunuliwa, oh, mimi nikingaruka, oh, sijui mimi hakuna mtu anaweza ninunua. But mimi nataka niseme hivi categorically, kizungu ni ngumu, loud and clear. Nataka niseme hivi, wale watu ambao wamenithreaten sana kwa hii mambo ya Kagure, wamenithreaten sana, mjue mama Kagure ako na chama. Hiyo ndio mnasahau, mama Kagure ako na chama NDP inaitwa KPP. Mama Kagure ako na KPP chama ambaye naweza amua leo hii mimi kama Nuru Okanga kwa akili yangu, si mtu kunisukuma. Hii chama ingine ya ODM imekuwa tukiongea unatupwa nje, ukiongea unatupwa nje, ukiongea. Mimi kwa akili yangu leo hii ama kesho kutwa naweza amua niseme, mama wewe ni kinara na uko na chama KPP, na ningetamani ukuwe kinara yangu wa chama, nisimame na hii chama Kholera Ward, hata nikilose mama atanipea nominated MCA. Na hiyo naweza sema niko sure, kwa sababu ODM mimi naambianga kila siku, na hii si makosa ya baba Raila Odinga, hii ni makosa ya makateli wale ameweka pale juu. Na hii chama ya mama haina makateli. Naonana na mama one on one, kama ni ticket ananipea one on one, mama Kagure one on one, nikilose nominated MCA. Msianze kunitishia mimi.